Hii ni kumaanisha kwamba ule mpira wenyewe ule, yani ule mchezo wa mpira wenyewe, ule mchezo ni halali, hauna haramu wote, ila uharamu wake unapatikana katika vitu ambavyo vinafanywa. Miongoni mwacho au mwavyo ni kitendo cha watu kuwa uchi. Uislamu umeweka sheria kwamba mwanamume uchi wake ni baina ya kitovu na magoti, yaani chini ya kitovu mpaka magotini ni uchi wa nani? Wa Muislamu mwanamume. Unapoonekana huyu mwanamume anapata dhambi na yule anayeangalia pia sehemu hizo anapata dhambi. Kwa hiyo nukta ya kwanza ya uharamu wa mpira ni kwamba watu wako uchi, watu wanaangalia watu wakiwa uchi. Hiyo nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili ya mpira ambayo inafikia hatua maulama wakaharamisha ni kutokana na kitendo unadhaminiwa na makampuni ya ulevi na makampuni ya kamari. Makampuni ya ulevi na makampuni ya kamari. Leo mashehe, imefikia hatua wallahi watu wanaishi kwa mpira, makampuni yanaishi kwa mpira, lakini mpira huo ni kamari. Watu wanabeti shehe, timu fulani ikifungwa, isipofungwa, mtu anapata pesa. Hii ni kamari shehe. Na wanaodhamini mpira nao pia halikadhalika ni kamari, ni haramu shehe. Tunataka ni haramu, tusitake ni haramu. Naam. Lakini kingine mashehe, mpira kuna biashara ya utumwa. Uislamu umekataza utumwa miaka ya nyuma huko mpaka leo, utumwa ni haramu. Uislamu unakataza utumwa, na Uislamu ndio dini ambayo iliyokuja kuondoa utumwa. Lakini mpaka leo ukiangalia mikataba ile ya mpira automatically imeingia kiutumwa utumwa hii. Kwa hiyo tunauvuta utumwa tena ndani. Mashehe, mpira huu. Lakini kibaya zaidi mashehe ndani ya mpira ni kile kitendo mashabiki wake kushabikia kinyume na sheria, matusi ndani ya mpira, uchawi ndani ya mpira, ngumi shehe ndani ya mpira. Hizi ndio miongoni mwa sababu ambazo mpira umepelekewa kuwa nini? Kuwa ni haramu. Lakini mashehe, mpira huu utakuwa ni halali ikiwa watu hawatokuwa uchi. Sisi hapo zamani tulicheza mpira bila watu kuwa uchi. Goalkeeper ana suruali ndefu, lakini pia baadhi ya wachezaji walikuwa na nini? Wana suruali zinavuta nini? Zinavuta nini? Magoti. Lakini leo nashangaa kuna mchezaji mmoja huyo anavaa, yani jezi yake ni ya rangi ya green na yellow, nadhani mnafahamu hawa, njano na kijani. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia na ana mafiga mazuri ya magoti, basi asikie raha mpaka ahakikishe kwamba ile bukta yake amekunja hivi shekhe, ili aonekane yani hivi. Tena Muislamu huyu ni Muislamu huyu, na si Muislamu tu, ana jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nashangaa bwana, yani huwezi kumuona kucheza, ni lazima akunje aonekane manini ya masteki yake haya. Cheo haramu, yani anawaonyesha wanawake uchi, anawaonyesha wanaume uchi, anawaonyesha viongozi uchi. Cheo hii ni haramu. Sasa mashehe, mpira unakuwa halali vipi? Mpira unakuwa halali panapofanyika masala ya kisheria. Mathalan, tutafahamu kwamba mpira ni mazoezi, Kuna kukimbia, mazoezi. Ukitia nia ya mazoezi, umejistiri vizuri, wewe utapata thawabu wewe. Lakini pia lau kama ule mpira utaandaliwa, jamani, watu watacheza mpira hapa, wakicheza mpira malipo yanayoingia tutawahudumia wale ambao wanastahiki, waliokuwa na haja, wale mayatima, maskini, wajani, wagonjwa, tunawapa pesa hizo. Shehe, automatically ni thawabu nyingi mno.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana.
Kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.